Ndugu mtazamaji, karibu katika darasa la leo ambapo tunaendelea na mafunzo yetu ya Microsoft Word. Nipende kukukumbusha kusubscribe kabla ya kuendelea na kujifunza somo la leo. Hii itakusaidia kuweza kujifunza kupata video pale ambapo nitakuwa na upload somo linalofuata. Hiyo itakurahisisha, utapata notification ili kila mara ninapoposti ukaweze kuona. Usisahau kusubscribe. Leo tunaenda moja kwa moja katika part yetu ya faili ambayo bado hatujamaliza. Tuliishia kwenye save. Tuliishia kwenye menu hizi nne, kwenye info, new, open, save na save as. Lakini leo tunaenda kwenye menu ya print. Tunaenda kwenye print option. Tunaenda kwenye menu ya print option. Kwenye print option ukiifungua moja kwa moja itakuletea feature kama hizi. Itakuletea feature kama hizi. Hizi hapa zote hizi. Lakini sasa hizi feature ukiziangalia viko vingi vingi. Yaani kila moja nyingine ukiziklik zinakuletea option nyingine. Sasa hapa tutaenda leo tu moja kwa moja. Kwenye ukisha click print kutakuleta huku. Kisha kuleta huku option ya kwanza kuna hii hapa option, kuna hii hapa option ya kwanza ambayo imeandikwa print. Hii option ya print ni option ambayo inakuwezesha, hii ni option ambayo inakuwezesha kuruhusu kuprint. Hapa ndio unaruhusu printer yako ifanye kazi sasa. Hapo ndio unaweza kuiruhusu printer yako ifanye kazi. Lakini option nyingine kuna option ya copy. Option ya copies. Hii copies inakuonyesha ni copy gani, ni copy ngapi zitaonekana kwenye hiyo document yako, ambapo kwamba kila ukurasa mmoja utaonekana mara ngapi kwenye kazi yako. Lakini kuna part ya tatu. Part ya tatu ambayo ni part hii hapa ni printers, printer amekwambia printer. Hapa ni option ya printer zilizounganishwa kwenye kompyuta yako. Sasa hapa itakuletea printer zote zilizounganishwa. Sasa kabla ya kuruhusu kuprint, unatakiwa uchague printer ambayo unaitumia kama umeunganisha printer zaidi ya moja. Kwa hiyo ukiklik kwenye print itakuletea option kama hizi. Ikikuletea option hizi ziruhusu, ruhusu ambayo unataka iprint. Mfano mimi hapa nikija hapa nikiklik hapa zinakuja hapa nyingi, lakini nahitaji labda hii hapa HP. Nikishachagua hivyo ndo tayari nimeshamaliza kuchagua printer. Lakini pia ukitoka kwenye printer option kuna option ya kuna set option za setting, ambapo kwenye setting kuna option ya kwanza ambayo ni kuprint nini all page. Ni kuprint all page. Hii kuprint all page inakuruhusu kuprint karatasi zote kuanzia ya kwanza mpaka itakayokuwa ya mwisho, labda una page 50, labda una page 20, labda una page 5, page zote itaprint. Kwa sasa ukiklik hii menu inaonyesha kwamba ina mshale kwamba kuna, inaonyesha kwamba kuna mshale, kuna vitu vingi. Kwa hiyo ukiklik hii, ukiklik kwenye hichi kialama, hichi hapa kialama cha noti, ambayo itakuguide moja kwa moja kuja kwenye option ya za nini za kuprint, ambapo kwenye option hapo, kwenye option za kuchagua idadi ya karatasi, option ya kwanza kuna kuprint all page, una print karatasi kurasa zote. Hiyo ukisharuhusu tu na print karatasi zote kwa pamoja. Lakini kuna kuprint nini current page, una print nini ukurasa uliopo tu, una print ukurasa uliopo tu. Lakini kuna customer print. Hii customer print unachagua kwamba ukurasa upi na ukurasa upi ndo uprintiwe. Yaani ni moja, yani unachagua tu specific kabisa kwamba nahitaji ukurasa fulani uprintiwe. Hii labda hauhitaji kurasa zote, hauhitaji kuchagua kurasa zote. Mfano nikija kwa Microsoft Word yangu, kwenye nikiklik hapa kwenye customer print, nikiruhusu customer print itaniletea kuedit kwenye hichi kitufe. Itaniletea kuedit kwenye hichi kitufe ambapo nitaenda kuandika labda nahitaji ukurasa wa 5, ukurasa wa 5 hadi wa 9. Kwa nikishaandika 5 hadi 9, nikiruhusu kuprint print yangu itaprint ukurasa wa kwanza hadi wa ukurasa wa 5 hadi wa 9. Lakini pia option nyingine Option nyingine ni kwenye nini? Portrait, ni kwenye orientation. Kwenye orientation hapa unachagua nini? Mkao wa document yako, kwamba document yako ikaje. Lakini kabla ya kwenda hapo, kuna kitu nimalizie kwenye kuchagua idadi ya kwenye kuchagua kurasa za kuprint. Lakini kuna option nyingine zaidi huko. Ukishatoka kwenye custom, kuna option nyingine zaidi, ambapo hizo option kuna hii hapa, zipo nyingi, lakini hizi hapa ni za muhimu. Kuna kuprint odd na page, ambapo hapo una print namba shufa peke yake, lakini kuna kuprint nini even page, ambapo una print namba witili peke yake. Hiyo option zake nyingi hizi hapa. Ukija kwenye custom, hapo nilikuwa nimechagua custom printer. Kwa ukija huko sasa unaweza ukachagua kuprint document information, lakini list ya markup yale ile mabadiliko, lakini kuna style unakachagua kwamba print ziprintiwa hadi style iliyotumika kuandika hiyo document yako na kadhalika. Sasa ukishatoka hapa tunakuja kwenye kuprint one sided au more than one sided. Sasa kwenye hapa pa sided nikija kwenye nani option zangu huku, hii one sided inakupa option nne, ambapo ya kwanza kuna kuprint one side ambayo ina print mbele tu, yani upande wa mbele tu wa karatasi, ina print upande wa mbele tu wa karatasi. Lakini kuna kuprint both side, lakini na flip kwa kukunjua, inakuwa inapeleka ukurasa mwingine kwa kufanyaje, yani inakuwa inaanzia kwa kubandua kama una kurasa, kama unavyofunua kitabu. Lakini kuna print both page, hii hapa ndo kama unafungua kitabu ambacho kina horizontal, kina orientation ya kawaida. Lakini hii kuflip on short edge, kuflip on short edge itakuwa inakunjua ukurasa kwa kupitia juu. Lakini kuna manual print on both side. Hii manual unakuwa itakuwa ina print ukurasa mmoja, alafu inasubiri kuruhusiwa tena kuprint ukurasa mwingine. Kwa hapo unakutwa matokeo yake umeshageuza karatasi, ndo na click menu ya resume, hatimaye inaendelea. Kwa hizo option zote hizo unaweza ukachagua sasa kwamba una print kurasa zote au ukurasa mmoja. Lakini pia menu inayofuata ni kwenye orientation. Kwenye orientation hapo ni mlalo, ambapo kuna portrait ambayo ni mfumo wa document ambayo imesimama, lakini kuna landscape ambayo document yako inakuwa ipo kwenye mfumo wa ulalo. Mfano hapa na kwenye one sided ndio kama hivyo nilivyovielezea, lakini kwenye hizi portrait hii portrait kwenye orientation hii portrait ni ile iliyosimama, lakini landscape ni ile ambayo imelala kama mlivyoona hapa document yangu hapa imelala. Mfano labda niende hapa, mfano nahitaji kuprint document yangu, nahitaji kuprint document yangu hii kwenye print hapa iko kwenye portrait orientation. Sasa mimi nahitaji nibadilishe orientation, labda na print kwa nini? Kwa mlalo, ambao document yangu itakuja hivi. Document yangu itakuja hivi. Lakini nikirudisha portrait itasimama tena, ambapo page zitakuwa zinaenda kwa chini. Kwa hiyo sehemu ya orientation tumeshamaliza. Lakini part nyingine inayofuata ni hapa ya kuchagua size ya paper. Size ya paper hii unachagua size ya paper ambazo umeziweka kwenye nini, kwenye printer yako. Kwa hapa size ya paper utakayoichagua hapa ndio itakayoprintiwa. Mfano sasa hapa naweza nikachagua mfano paper, nikiklik hapa zinakuja size nyingi, lakini kuna hii hapa ambayo tunaitumia ambayo ni 8.5 inch mara 11. Lakini kuna hizi nyingine A4 ambapo kuna tofauti kidogo hii A4 na Lego, lakini kuna hizi A6 kama zile karatasi za picha. Ya size nyingi tu, size nyingi kulingana na utakavyohitaji. Zote hizi size itategemea tu na kwamba wewe umeweka karatasi gani. Mfano labda una print ID. Kuna print ID hauwezi ukatumia zile karatasi kubwa. Kwa hiyo utakuja useti tu kulingana na nini? Na size ya ID yako. Lakini pia kipengele cha mwisho sasa, kipengele cha mwisho kwenye kuprint ni kuchagua page ngapi kwa kila ukurasa.
Hapa ni kuchagua kwamba una print kurasa una print karatasi ngapi kwenye page moja. Mfano nikikiliki hapa, document yangu itakuja kama ilivyoonekana hapa. Kwa hiyo sasa document yangu ikishakuja hivi, nitakliki kwenye page per sheet. Sasa hapa ninahitaji labda ukurasa mmoja kwa sheet, nitakliki hapo, lakini nikihitaji kurasa mbili kwa kurasa moja nitakliki hapo. Lakini nikihitaji print labda kurasa 4 kwenye page moja, yani kurasa 4 kwenye sheet moja, na click hapa, itaenda kuprint, itakuwa inaunganisha kurasa ngapi? 4 kwenye kila sheet. Lakini naweza nikachagua 6 hadi 16. Hii mara nyingi sana mtu anaitumia anapokuwa na print, labda mtu anatumia Microsoft Word kuprint, labda kama mtu anatumia Microsoft Word kuprint passport, ndio unaweza ukachagua labda 16 au ngapi kulingana na hitaji utakayohitaji. Lakini kwa document za kawaida tuna print one page per sheet. Hadi hapo tutakuwa tumefikia mwisho wa darasa leo ambao tulikuwa tunazungumzia kwenye part ya kuprint. Sehemu kipindi kitakachokuja tutazungumzia upande wa share. Tutazungumzia upande wa kushare. Kuna option nyingi sana za kushare hapa. Hili ni darasa la muhimu sana kwa sababu mara nyingi yani kwenye ofisi nyingi sana huwa ina apply, kwenye ofisi nyingi sana huwa inatumika hii share. Vitu vingi sana tutakuja tusome kwenye hii part ya share. Tumeshamalizana na print, hivyo nikuombe usubscribe kama hujasubscribe ili uweze kuendelea kuwa pamoja nami katika kujifunza Microsoft Word. Fuatilia vitu vyote tunavyovisoma kwenye Microsoft Word, maana kwenye Publisher, PowerPoint na Excel kuna vitu vingine kwenye hizi menu vinafanana. Kuna vitu vingi kwenye hizi menu vinafanana. Kwa kama hujafuatilia darasa lako, kuna vitu kule utafika afu utaanza kuuliza kwamba hichi kitu sijui kinakuaje. Kwa hiyo make sure unafuatilia kila darasa kuhusu kwenye hizi menu za file, kuhusu kwenye menu za file na home na insert na design, maana hivi vitu vinafanana fanana, yani kila sehemu vinafanana fanana. Kwa hiyo tukiwa tunamalizia hapa kwenye option za file, jitahidi sana kufuatilia kila sehemu.